Si uniambie.
Nipe simu yangu.
Na nikisema hao watu no,
Kwa nini nikupatie? Ngoja. Kwa nini nikupatie simu?
Nipe simu.
No, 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 no.
nikisema hao watu wako pamoja wananibeba.
Nipe simu, nataka kwenda.
Nikuulize, Joy ni wa Baba Maina?
Muulize. Nipe simu yangu.
I'm not giving you this phone.
Muulize.
Nakuuliza tu vizuri sana.
Aha.
Joy ni wako?
Joy ni wa Nyawira.
Babake ni nani?
Mamake ni Nyawira.
Babake?
Sijui.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing, keep on liking this video kwa sababu it is banger after banger after banger. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, today tuko hapa na familia ya Mr. Kamau na mke wake Njeri. And of course, Madam Njeri, unaniambia you guys have been together for the last 15 years. Mko na watoto watatu pamoja, so tunakuita Mama Maina na Baba Maina na mzee. According to you, familia iko sawa, umekuwa ukiprovide kwa sababu wewe umeniambia you have a hardware.
Yeah.
Yes, so you have your own business, you are doing okay, your family has been good, lakini according to you mambo haijakuwa sawa sana, na hata ikafika kuna wakati umekuwa ukiuliza mzee wako maneno fulani na ikakuwa shida kubwa, karibu ufukuzwe na watoto wako. Si ni kweli?
Kabisa.
Yes, and pia unaniambia huyu ni dada yako Nyawira, and you two ni nyinyi tu mmebaki, wazazi wenyu hawayuko and hamuna siblings wengine, si ni kweli? So unasema this is like your family, lakini uko na mtoto ambaye anaitwa Joy.
Yeah. Yeah.
Na hawa apart from mtoto wako na wewe, this is the other people that you call home and you call family, si ni kweli?
Eh.
Yes, but you have to understand umeletwa hapo na dada yako kwa sababu she is not happy at all, okay? Na inaonekana ni kama marriage yake inasambaratika kwa sababu yako wewe, but ni kama hauoni hivyo.
I miss sioni. Sioni by the way. Na sijui kwa nini unashinda ukiniekelea vitu kaa hizo na unanikasirisha by the way.
So ni assume okay. Okay, let me ni assume sasa kitu nasema nimekuja hadi hapa naongea uongo.
Accusations zingine hapana. Sistako unani accuse vitu kaa hizo surely.
Naongea uongo. Na si una admit, si unasema ni ukweli hiyo kufanyia.
Sistako. Kunisaidia sana ni kitu big deal kwako na mimi ni sistako surely.
Mimi nimekuwa nikikuona vitu mingi sana, nimekuwa nikiona vitu mingi sana.
Sistako kwani unanishuku?
Nimekuwa nikiona vitu mingi sana.
Unanishuku na hata kuna mali umeisema ati unaweza sema ati sasa uko na evidence.
Na mimi let me tell you.
Do you have evidence ya hiyo kitu nasema?
Kuna evidence mingi sana, mingi sana zenye nimekuwa nikiona.
Hakuna. Hakuna.
Juu the day nilijua hiyo story, kuna vitu na nini back.
Yes.
Unaona kuna vitu yani ushaimpata. All over, yani unawapata pamoja na kuna venye wana act.
Ushaiwapata pamoja?
Nishaiwapata pamoja. Even kuna place nishaiwapata hapo kwetu town, nikapata wakiongea na nikawa na argue.
Okay.
But nilikuja venye nilikuja ako zile za hata nilikuwa nauliza Baba Maina uko wapi? Unaona?
Kusalimia bwanako ni shida?
Hakuna shida, lakini kuna venye mna act, kuna venye mnakuwa mko na yeye.
Ama sahii kuna sahii ni shida? Sahii ni shida kusalimia bwanako? Ama sahii sifai kuhagata bwanako? Na ni brother yangu, huyu ni brother yangu.
Kuna venye mko na yeye. Kuna venye mko na yeye.
Huyu ni brother yangu.
Na kuna venye nikimuuliza ako zile rude yenye sijaimuona nayo.
Yeah.
Cause nimekuwa nikimuuliza kuna venye nimekuwa nikiuliza hizo maneno namuuliza, hebu nikuulize ama kuna kitu inaendelea between you and my sister.
Ana get defensive kabisa. Yeah.
Aniambia wewe na wewe sijui nini unapenda kushuku. Yani kuna venye ananiongelesha cause venye hakuna, kuna venye wako pamoja
Na imagine unani offend. Unani offend.
So
najua kabisa.
Unani offend, unani offended kabisa.
wewe unakuwa offended kwa sababu ya nini?
Anani accuse nini? Mimi sasa sioni ana evidence ya vitu zenye anasema. Kusalimia Baba Maina ni shida?
It doesn't matter kama ni shida, lakini
Imagine saa hizo nimeishi kumsalimia na mimi hata namhugingi like a brother with nothing on top of that. Naje niambia niache. Aje nikataza as a brother.
Wait, ngoja kwanza, unamhugingi?
Venye naweza hug brother yako umhug, hi bro.
hakuna. Let me tell you, nimekwambiaje watu.
Ngoja, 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 ngoja. Wa anakuhug.
Yes, kama sistangu.
Hey, so you even hug each other?
Yeah.
No, it's just saying hi. Unaona venye unaweza pata na bro yako umwambie hi, mko poa hivyo. So kwake mimi aje niambia niache.
Okay.
Na hata nikimhug akiwa na yeye aje niambia niache. Juu nitamhug na ni hug Baba Maina. Mimi sijaisikia ameniambia acha kuhugingi bwanangu ama kitu kama hiyo. So for me I don't see any big deal. Na kama amewahi kuona ni mbaya angekuwa shaniambia by the way achanga kuhugingi bwanangu. Ukini hug usimhug msalimie. Mimi sijaona amenikataza. So mimi sioni kitu yenye anani accuse hapa hivi akisemanga sijui ati unampata kwa kona sijui mnaongea. Nimepata naye kwa kona nikienda kwake. Si tuendanisha pamoja ama? So me for me Mi sioni kitu yenye ananiekelea hapa. Joyce, kuna mali amesema ati nilikupata na Baba Maina in a compromising situation. Hakuna.
Okay.
Hakuna.
Okay.
Let me, lazima kuna kitu unasikia nimekuambia.
So
Nikaanza kuna vitu unakaa chini unaona watu ushaipata pamoja and then huyu
Ngoja kwanza, ngoja nikuulize swali because now we are going step by step. Si ni kweli anasema hiyo mambo ya hugging, so they usually hug, you don't have an issue with that.
Wow, hug na sikuangi na ile issue ya ati niko na ubaya wa kihug, but kuna vitu sasa nimekuwa nikiona naona nakumbuka enye watu hata nilikuwa naendanga job na wacha pamoja kwangu.
Okay. Kwako.
Saa zingine amekuja morning, amekuja tu namwambia mi nimeishia job juu ni ile yeye sasa ni ile unamtafutia job, oh, mi sifanyi kazi, especially kwanza sifanyi, oh, mtoto ni mdogo bado, wacha mtoto akuwe mkubwa kubwa,
Kwani yeye hafanyi kazi?
Na si mtoto alikuwa mdogo.
eh?
Mtoto wangu ni mdogo.
Hivyo ndivyo hivyo na ako na ile,
Unataka nifanye kazi na mtoto mdogo?
Mtoto wako saizi ni mkubwa ama ako na miaka ngapi?
Anaenda 3 years. Sasa ndio ameanza shule playgroup.
lakini amekuwa akicomplain cause najua ni mtu hardworking, anaweza fanya kazi na kazi zingine ni zile naona kabisa huyu anaweza fanya kazi, lakini ni ile namwambia kuna job fulani nimesikia, si uende ufanye hivi na hivi.
Okay. Okay.
Let me tell you, even akona mfanyikazi, so nashindwa kwa nini anajitetea mtoto, oh hivi. Sasa mi nampatanga na that's nakwambia nikikuja kucomplain kwa huyu sina mtu mwingine naweza ambia, nakuja namwambia, do you know sistangu kuna job nimempata
Yeah.
nimepata job na ninamwambilia lakini hataki kufanya. Unasikia ananiambia, si unajua sistako tu, si wachane na yeye. Unajua venye anasema mtoto ni mdogo, maybe mtoto hataki kuacha mtoto akiwa na si ako na mfanyikazi. Aniambia hapana, wachana na yeye. So hizo vitu ndizo nimekuwa nikirealize watu wanakuanga pamoja.
Okay.
Yeah, wanakuanga pamoja.
Okay. So because at the end of the day, ngoja
Hizo ni baseless accusation.
Hakuna.
Baseless.
kwanza, at the end of the day you want to empower your sister. Si ni kweli? Unataka ajitegemee, akuwe na kazi yake, apate pesa zake.
Nataka achange kushinda 'cause kuna venye unaweza sikia akiniambia mimi nataka hivi, namwambia sina, lakini unasikia huyu ananiambia nilimsaidia, si ni sistako, lakini mi nataka kue na kitu hata saa zingine nashindwa, kwani huyu mtu anapata do wapi?
Yes. Yes.
'Cause ako na maid, ako na mtoto anaenda shule mzuri sana, unaona? Lakini nikimuuliza unasikia ananiambia si ni hustle zangu zile mi hufanya, saa zingine hauko, mi nafanya hustle. Yani kuna guts zile ananiongelesha, na nikikuja kuongea nao juu sina mtu mwingine naongea na yeye, kuna venye ananiongelesha vibaya kuhusu sistangu.
Yeah. Okay. You don't want to empower this lady ajitegemee yeye mwenyewe? Unataka tu akuwe hapo anawategemea nyinyi kila wakati?
Hategemei.
Hawategemei?
Hategemei, yeye si anajifanyia kazi. Si mtoto wake anasoma na analipa shule.
Eh. Aha.
Kwani anafanya kazi gani? Si nimekwambia kuna kazi ati
Mimi nafanya nina biashara.
Yeye anafanya kazi, wewe ndio hujajua
anafanya.
Ai.
ile kazi anafanya.
Si nimekwambia watu wao kuanga pamoja.
Hizi you work smart, you don't work hard.
Wao kuanga pamoja.
Kwa nini work hard?
Eh.
You work smart.
So okay. So you have something that you are doing yenye inakuletea pesa ya kujisustain wewe kama single mother, uko na mtoto mwenye ngoja mwenye ameanza kuenda shule na umemwandikia nani?
Anaweza kuwa anaweza
Ai, sina, kuna biashara ndogo ndogo nafanya hivyo na zinaniletea hiyo pesa ina sustain hiyo maisha.
Eh.
But mimi sitaki kuandikwa, mimi nataka kujiwekea kazi, kwa nini niandikwe?
Okay.
Niko na mtoto nataka anytime nataka kwenda kuona mtoto wangu naweza enda kumuona. Nikiandikwa wakati mtoto anahitaji nitakuwa natoka kazi ama naomba ruhusa ama hapana, sasa niko na mtoto mdogo.
It doesn't matter, like for now sioni kazi naweza sema ati ako nayo.
Niko na mtoto mdogo.
Unaona? Na sioni kazi naweza sema ati ameandikwa. But napatanga niko ile namwambia enda kazi, fanya hivi. But nikikuja kuongea na mzee wangu hapa namuuliza, hebu nikuulize, wewe unaonanga sistangu akifanya kitu poa?
Ai, lakini acha kuingilia maisha yangu sana, hata kama yeye ni sister yangu, hata unaingilia maisha yangu sana.
Venye nakwambia hapana, si story na maisha yako. Si story.
Unanipangia mpaka job.
Wewe unafurahia venye anakufanyia, na mimi hakuna kitu kama hiyo ananifanyia.
Hakuna. Hakuna.
Wewe unafurahia?
Mimi sijui, mimi naona unaishi poa. Si unaishi poa, unakuwa poa na unakuwa poa.
So you're jealous venye anakaa?
No, I'm not jealous, but unakuwa poa, acha kushinda ukiko. Una complain na unakuwa poa.
Na kwa nini unakuja kumcomplain kwake?
Mimi si complain kwake.
okay, na huyu si ni sister yako, si anaweza kuwa anafanya kazi online?
Kwa nini kwa nini anakuja hapana. Kwa nini anakuja kucomplain kwake?
Si anaweza kuwa anafanya kazi online?
Unafaa kuja uniambie, ongea na bwanako, nataka niweke kazi.
Nakwambianga. Mimi hata sitaki mi kuna biashara zangu nataka nijiweke kazi pia.
Unaona?
Kwa nini unashinda ukiniambia niandikwe na mimi sitaki kuandikwa?
Bas, mi kitu ile nasema wacha kucomplain kwake. Kuja uniambie nataka
Na kama ako sawa, ako na kazi zake, basi asi complain to anyone. Yes.
Cause let me tell you, unaweza pata hadi kwa nyumba kuna venye naongelea, huyu ingili hata asemi, lakini wacha niongee venye wanasema ati napenda kelele, niongee, wote wananiingilia. Wote lazima wakuje, yani wako side moja.
And we can see it right now, right here.
Wako side moja. Hakuna venye naweza jiepuka hiyo place.
Okay. Let me ask your husband, Mr.
Hakuna.
Kamau, whatever your wife anasema saizi, does it make sense to you?
Yes. No.
No?
No.
Kenya anasema hai make sense.
Sasa si anafanya kazi yake ya side hustling huko.
Okay.
Anaweza kuwa anafanya na online.
Okay.
Haya, anaweza kuwa ameweka vitu zake kwa simu, anaitishwa, anaenda anauza.
Na kwani na sasa juu anafanya hizo kazi, kwa nini akikuitisha pesa ya school fees
Si hizo
Kila mtu ukosa sometimes.
unampatia? Kwa nini hiyo kitu birthday nini unamfanyia? Kwa nini hizi vitu ndogo ndogo kwa nini unamfanyia kama basi ako na online job?
Kama ako na pesa zake, kwa nini akuitishe wewe pesa?
Ako na pesa zake.
akiwa amekwama, imefika mahali biashara haiendi sawa.
Ndio nashindwa. Kwani nikikwama mimi sifai kuomba?
Si story na kwama.
Eh?
Hata unakuanga na, umesema unakuanga na chama zako. Hata sometimes chama unapewa na sometimes unataka pesa ya kupeana kwa chama.
Okay.
So kuna sometimes uko na do, kuna sometimes hauna.
So kumaanisha kwa hii marriage tuko sisi wawili.
Hakuna mko wawili na wawili na nani?
Kwa hii marriage tuko si mimi na wewe.
Wacha kuniekelea by the way, wacha kushinda ukiniekelea mambo zenu.
Si ndio? Si umesema kwa hii marriage ni mimi na wewe.
Mimi nimesema kama hapana, kama hakuna, kama kuna sometimes ananisaidia, hiyo ni yenu.
Ni mimi na wewe, si ndio?
Na kama ameitika kunisaidia ni sawa.
Let me ask you, venye nilikuja nikakuletea sister yangu nikakwambia huyu ni sister yangu, akikuja kwa hii nyumba welcome.
Kwa nini ulinionyesha anaweza nisaidia?
Ha, si ndio? Kwa hivyo kwako ni bibi yako.
Hapana, ni sister yangu.
Hakuna kitu kama hiyo. Kwa nini?
Ni sister in law.
Let me ask you, nilikuletea.
Ni sister in law.
So nilikuja na kuletea na kuambia huyu ni sister yangu. Saa zile ako hivi akikuja huyu ni wangu. Hatuna mama, hatuna baba, si ndio? Tunakuanga tu na yeye akuja kwa nyumba. So ana right ya kukuja kwa nyumba saa zile siko, si ndio? Mnaongea na yeye na mnaongea, mnaitishana hizo pesa kaa siko.
Okay.
Hey, by the way,
Si ndio?
Okay, venye iko,
nje unapenda kutunga vitu na hakuna nini?
Hapana, kama
wait.
Unapenda kutunga vitu
Venye
siko, si ndio?
Njeri na hakuna vitu kama hizo. Acha kushinda ukiekelea vitu zenye haziko.
iko, wewe si unamwacha hapo akiwa amekuja, unamwacha hapo. Sasa akiwa amekuja hapo na hujamwacha akiwa na kitu ya kukula hapo, mimi nitamwacha hivyo kwa nyumba?
Let me see, kuna vitu sensitive kulipia mtoto shule. Napatana na nyinyi saa zingine mkiargue, mnaargue nini juu yangu?
No.
Kwa
Mnaargue?
Hakuna
barabara wanaargue.
Mnaargue?
kuargue, hakuna siku
Hakuna, wewe ndio
Hapana,
ulipata tukiargue.
uliona ikiwa ni argument.
that day niliona.
Kwa nini wewe unashinda ukiuliza ni argument?
No, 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 no.
Wacha kusema
Aya, ya, ya.
Na kwacha nikuulize, kama
niliona.
No.
uliona ni argument, kwa nini kuniuliza hiyo siku kaniuliza? Kwa nini una argue na bwanangu ama nini mnaongelelea?
Kwanza wacha nikuulize kitu moja.
Kwa nini kuuliza?
Nimesema hizo vitu singeona that time.
Kwa nini kuuliza?
Singeona that time. Hizo vitu singeona that time.
Ungeuliza nini mlikuwa mnaongea?
Unasikia? Na nilikuuliza ni nini mlikuwa mnafanya, ukaniambia ati ni wewe nilikuwa naulizia kule huko.
Hukuuliza? Haukuuliza? Juu hivyo ndio ulikuwa unafanya, alikuwa anakuuliza kwenye huko.
So, hizo ni vitu za kuona saa hizi.
Ni hatia kukuulizia?
Yeah?
Ni hatia?
Si story na hatia kuniulizia. Mimi nasema kwangu, mimi naona nyinyi wawili mko na kitu inaendelea.
Nilimuuliza kwenye huko akaniambia naenda home, akaniambia naenda home, tukaenda home na yeye, tukaendanisha na yeye.
Nyinyi wawili kuna kitu inaendelea. Na that's why niko hapa.
Yes.
Nataka kujua.
Yes.
Ah, wewe una assume vitu.
Yes.
Okay.
Nyinyi wawili kuna kitu iko.
For the time venye unamaanisha nikupate na brother yangu amekuuliza mahali niko.
Lazima we ni
Imagine.
No, no,
Sasa nikumaanisha ati
binadamu.
mahali niko.
Wewe ni binadamu.
mko pamoja.
Lazima uniulize hivi.
Hey, uko na trust issues, imagine my sister.
Let me ask you. Kwani brother ulimpatia pesa?
You have trust issues.
Hebu kidogo.
Uko na trust issues, imagine.
Lazima uniulize kwa nini brother yangu ulimpatia pesa? Kwa ama una life ya kuniuliza?
Sasa mimi kupata na brother yangu umesimama nikuulize, nitakwenda kukuuliza nini mlikuwa sasa.
Kwani si umepata, kuna venye umepata tukiargue, lakini hiyo kitu haiko kwa kichwa saa hizo. Sijui kama unani understand.
Aha.
Haiko kwa kichwa. Saa hizi vitu zinaanza kukuja saa hizi. Unaona venye nimekaa.
Ulipata kama kuna argument?
Kuna argument ilikuwa, lakini venye nilimuuliza alikuwa ile ya
Na sasa hapo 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 si tungeulizia.
Hapo ndio ungeulizia. Kwa nini ukuulizia hapo?
hapana, sisi ninakuuliza juu si wa suspect.
Kwa nini kuuliza hapo?
Si wa suspect uko ile ya kuuliza ati unajua hata ni wewe nilikuwa naulizia.
Kwa nini kuuliza hapo?
Yeah. So haufikiri sana.
Haya.
Hata juu siwezi wa
Yeah.
Imagine ungeuliza
suspect.
Lakini sasa
hapo.
Lakini wacha nikwambie this time imekuwa too much.
imekuwa too much. Yes, because sasa huyu anasema ati wewe uko na trust issues.
Uko nazo mingi sana.
Cause vitu zile mnafanya nazisikia sasa, nasikia ati
Leta, acha tuulize mzee wako, do you think your wife has trust issues?
How?
Huyu unaona kama ako na trust issues?
Hana?
Like unamwona kama hakuamini?
Ananiamini mimi venye najua.
Venye wewe unajua anakuamini, but anasema hakuamini.
Kabisa.
Sikuamini.
Kabisa. Mimi kama namwamini, kwa nini asiniamini?
Sikuamini. Sikuamini. Juu hizo vitu wanafanya chini ya maji. Mimi hakuna kitu najua.
Yes.
Nakuja kuambiwa. Vitu za nyumba. Na yani nikimwambia tukae chini tuongee hataki.
Sasa
Hata kuna siku namwambia nataka kuita hiyo sister yangu na wewe tukae hapa chini tuongee, hataki.
Sijui kwa nini uko hivyo. Na imagine saa hizi unakuanga na issues zingine na badala uulize issues zako saa hizo unaeka.
unajua wewe story yako Mama Maina.
Kwa nini uweke issues? Kama ulipata tuna argue na Baba Maina, ungeniuliza kwa nini mna argue na Baba Maina ama nini ilikuwa inaendelea? Si unasema mimi ni sister yako, kwa nini usiniulize wakati? Kwa nini kuja hapa kutuleta kwa show hapa hivi kutuanika? Ati sasa ndio unakuja kutuuliza, ati kutuuliza ati saa hizi hapa.
Hakuna story na ndivyo ifike hapa, na hapana, ndivyo ifike hapa ni vitu nimejionea.
No. Ai.
So ndivyo ifike hapa ni vitu nimejionea. That's why nakuuliza hadi kukuja kwa nyumba unaniongelesha like hakuna respect, especially huyu akiwa. Hakunanga respect. Na nakwambia huyu anakuanga side yake. Unaona?
Okay.
Hao watu wameshikana wawili. That's why nasema kuna kitu inaendelea between you two.
Yeah.
Okay, nikuulize.
Kwa hivyo kuna security unakuwaga umeniwekea ya kunichunguza venye natembea.
Hakuna security nimekuwekea.
Ha?
Ndio
Ni kitu
Na wao
nashindwa.
nimeona.
wanakuletea ni akina nani?
Ndio nashindwa.
Ndio wakuja wakwambie.
Ah, story la kuongea hapa si wewe unasema hivyo kama hiyo 100K, si uliniambia hivyo?
Ama hiyo
Ndio hiyo nilimpatia. Si uliniambia hivyo? Haya, shule uliniambia hivyo the same. So hata wale wananiletea wananiambia ukweli.
Hakuna.
Hakuna nini. I don't trust you.
Wanaweza kuja na evidence,
Trust
Siku
si wakuja
bwanako, imagine.
hizi umekuwa na ego.
wakwambie ehe, Baba Maina nimempata mahali fulani, sijui anafanya.
Hey, my sister, trust bwanako.
Hakuna.
Trust bwanako, imagine.
Hata wewe sikutrust.
Mtaenda mbali sana.
Nyinyi wawili. Nyinyi ni watu wabaya kabisa na
Juu inaonekana wewe trust bwanako.
Hakuna.
Na imagine bwanako
hapana.
Wewe ndio unaonekana una mambo yako.
anakweka poa na watu wake. Imagine
Kuna kitu.
Wewe ndio
hakuna tuwakosangi
Hapana.
unaonekana kuna mambo unafanya.
hawa kwa hao.
Ah.
Hakuna kitu anakaa poa.
Sasa unatafuta njia ya kupitia hapa.
Mimi hakuna tu mnakosa, si ndio?
So unataka kuwa bibi wa pili sasa.
Issues zinatoka wapi? No. No, una complain juu ya kuwekwa vibaya ama juu ya kukosa chakula ama kukosa nini?
Ndivyo, that's what I'm telling you. So you are jealous.
I'm not jealous.
Eh.
Una complain kama mtu mwenye amekuwa vibaya, mtu mwenye anateseka, mtu mwenye amekosa. Lakini acha nikuambie.
Oh, juu siteseki sasa unaweza patiwa kila kitu, si ndio?
Mm.
Si ndio?
My sister, acha kuwa jealous kiasi hiyo.
Upatiwe kila kitu.
Uko na
Akikaa hivi ukaa hivi tu chini useme nataka sijui gari akubaie.
Uh-huh. Mm.
Si ndio? Jueni my sister. Juu niko na kila kitu.
Mm. Mm.
Akwendangi hivyo, sawa?
Yes.
Akwendangi hivyo. Na mimi wacha nikwambie, marriage yangu utaniambia kama ulikuja kuniharibia, sasa lazima uniambie. Na sasa nimekuja hapa, nataka kujua ukweli.
Yes.
Ah, watu wanakuanga na kitu inaendelea.
Sasa acha niulize dada yako, wewe do you want to be bibi wa pili wa huyu mzee?
Kwa nini? Huyu ni brother yangu, kwa nini akuwe nini ni
Venye una ngoja.
Kwanza hiyo jina brother mi sitaki, si
No.
Uh-huh.
brother yake.
Yes.
Eh, huyu si brother yako, hatuna brother.
Ukinileta ulinionyesha ukaniambia huyu ni brother yako.
Huyu ni bwanangu. Unaona? Huyu ni bwanangu, hakuna brother hapo.
Okay.
Eh, nyi watu mko na kitu inaendelea.
Ulikuja ukaniambia treat him as a brother. Nimekuja nimekuonesha huyu, ukikosa huyu ndio, kama si yuko huyu ndio anaweza kusimamia.
Inaonekana venye nilikwambia ulienda ukaona ninawekwa vizuri, uko na basi. Hata wewe unataka kuwekwa kaa mimi.
Huyu kama umekosa huyu ndio anaweza kusimamia. That's what you told me.
Sawa. Sister yako saizi Njeri amesema this is not your brother, so ebu kama unamuita muite Baba Maina ama umuite Mr.
Eh.
Kamau.
Si kushinda kuniambia brother yako, brother yako.
Yes. Yes, now you should tell him also huyu si dada yake.
Eh. Kila saa usi ni sister yako. Ah, watu wako na kitu inaendelea.
Mzee umesikia huyu si dada yako, na wewe umesikia huyu is not your brother. This is your in-law.
Okay.
Ako amesemanga hivyo mbeleni, sasa ndio anaisema.
Hata si lazima niseme you have the unaweza fikiria si yako na watoto.
Sasa ndio unaisema. Sasa ndio unaisema.
Muite Baba Maina venye unasikianga nikiitwa Mama Maina.
Yes.
Kwa nini muite bro kila saa? Eh, na wewe unajua vizuri sana huyu ni Mama Joy yako na Joy.
Okay.
Muite Mama Joy, si kushinda kusema oh, sijui nani. Ah ah. Nyawira anaitwa Nyawe, hata unajua hivyo vyote na mnaitananga hivyo. Lakini si ati huyu ni sister yangu, huyu ni sister yangu.
Yeah. Yeah.
Ah ah.
Hiyo nayo imevuka mipaka.
Watu kuna kitu wananificha.
Na ndio nakuuliza wewe.
Umeacha. Na wacha kushinda kuniekelea by the way, acha kushinda ukiniekelea.
Hapana, kuna kitu mnanificha.
Unashinda ukiniekelea nini hata wewe?
Kuna kitu mnanificha.
Usi unapenda nikompole ati juu unaniangalianga ama juu umeniangalia?
Hapana, si story na kuangalia, kuna kitu mnaficha.
Ah ah, sikumaanisha ati juu tuliachana na wazazi tukiwa na wewe, ati juu umeniangalia tukigrow.
Ah ah. Ah ah.
Ah ah, tena usikati na unaniekelea vitu zingine.
Lazima tutaeleweka, kuna kitu, kuna kitu.
Tuheshimiane.
Eh.
Wewe ni mtu mkubwa, mimi ni mtu mkubwa, tuheshimiane.
You do. Wewe.
Na huyu ni bwana yetu, si ndio? Ni bwana yetu, eh?
Ai, ni bwanako. Ni bwanako.
Huyu ni bwana yetu, si ndio? Si unasema nimewekwa vizuri na nina complain, so sifai ku complain anything.
Sijui unapenda kutafuta issues mahali haziko.
So akikuja semee, huyu sister yako nywele yake inakaa vibaya, nitatengeneza. Nafaa kusema oh, mtengeneze.
Unapenda kutafuta issues, unatafuta issues mahali haziko.
Hapana, hakwendangi hivyo.
Yes.
Eh,
Unatafuta issues mahali
Sasa
lazima.
haziko.
lazima kukuwa na hizo boundaries ambazo unaziweka saizi, si ni kweli? Now to my question again, are you jealous of your sister and her marriage?
Why should I be?
Venye unaongea na venye anasikia ni kama you are jealous.
Huyu ni bwanake. Ni venye anatafuta issues kwenye haziko. Hiyo ndio kitu yenye inanibo.
Okay.
Unatafuta issues mahali hakuna kwa nini?
Okay.
Let me tell you one thing.
Nipatiana sema kuna evidence niliwapata sijui wakiwa wameshikana wakiwa hizo.
Hapana.
Okay.
Hakuna baseless accusations.
Okay.
Nimewapata tu vitu vingi sana hadi kwa nyumba ninawaacha mnakaa.
Baseless. Hakuna nye unasema ati iko na base.
Alafu wacha nikuambie kitu fani. Saa zile nimewacha kwa nyumba unapatanga huyu hataki kwenda job. Unaona? Si huyu ameingia. Hataki kwenda job.
Okay.
Unaona venye anacheka, madharau, ego. Siku hizi akisikia nikiongea kuhusu sistangu, anakuja kwa nyumba.
Yeah. Anaanza anacheka ni kama unasema kitu hujui, but deep down anajua what you are saying is true.
Sijui venye anasema wako zile za mi nimechizi na sijachizi.
Yeah.
Let me ask you, huyu saa zile anakuja kwa nyumba unaweza pata huyu saa hizo sasa moods zimeenda ile haezi enda kwa nini job kwake. Haezi. Mimi lakini sasa ni ile sasa natoka naenda.
Yes.
But wacha nikwambie kuna sana naweza mpigia usikie akiniambia sisi tuko bado kwa nyumba hatujatoka. Especially saa zile watoto wako shuleni.
Ah, watu ni nini unafanya kwa nyumba?
Peke yao wawili.
Ni nini watu wanafanya kwa nyumba?
Ulikuwa unaniambia nisikujange kwako.
Sasa nakwambia saizi ndivyo naanza kurealize, ndivyo nifike hapa.
Yes.
Ulikuwa unaniambia nisikujange
Yes.
Kuna kitu inaendelea.
kwako.
Yes.
Eh?
Unaniambia usikujange kwangu.
Sasa kuambia sasa imefika place sasa nataka kutoka usiaje hata usikuje.
Yeah.
Cause naona kuna kitu inaendelea between you two people.
Yes.
Na nikakwambia kuna juzi nilikwambia huyu kuna kitu inaendelea na yeye na
Na hapa?
Na nani?
simtaki. Ukaanza kuniambia oh, sasa ukatae
Kwani ukatae sister yako?
Ndio nashinda.
sister yako, ukatae sister yako kuja kwa nini? Atakuwa akikuja mimi nyumbani mimi nalipa. Kuna kitu nakosa. Hata hafai kukosa. Yaani venye ana defend huyu sister yangu unaweza sema kuna, yani kuna kitu.
Mimi hata sijui.
Very suspicious.
Hakuna kitu unaweza niambia.
Sasa mzee, unajua nini?
Kuna kitu.
Wewe endelea kucheka, endelea kufanya mke wako kama ajui kenye anasema, lakini lazima tuta get to the bottom of everything.
Anakuanga hivyo. Madharau. Ako na madharau.
Kama huyu anakuja mnakaa na yeye huko, hata huwezi enda kazi hiyo siku na ulikuwa uende kazi. Kwa nini?
Kazi inaenda. Sasa na
Ama si lazima uende ufungue job yako, uko na wafanyikazi already?
haya, hata kwa simu si unafanya kazi.
Okay.
Eh.
So akikuja kwa nyumba yako, we unabaki.
Sasa kama si unapaga kazi kuwa kwa kioo.
Mama aende kazi akuache.
Eh.
Okay.
Ya.
Sasa producer, mi nataka tu unisaidie na simu ya Nyawira because sasa hapa ma'am, me what I always say, whatever you feel, lazima kuko na ukweli hapo, si ni kweli? Na mtu asikuja hapa akukalishe chini akwambie ati what you are feeling is wrong, what you are feeling is not true. Okay? Sasa Nyawira, unajua huyu ni dada yako na at the end of the day najua hata wewe hauwezi ukafurahia ndoa yake ikiharibika, especially kwa sababu yako, si ni kweli?
But hakuna mtu anamharibia ndoa. Imagine. Hakuna mtu anamharibia.
Sasa
Ishaharibika.
Ndoa ikiharibika ni wewe mwenyewe na yeye mwenyewe anaweza haribu
Ai, ndio ishaharibika. Ai, hakuna kitu kama hiyo.
yeye mwenyewe ndo anaweza haribu.
na mikono yake.
Hakuna, hakuna.
Okay.
Yeah.
And you, I don't know kwa nini mtu ana, kwa nini, why do you guys say ati ni yeye anaharibu na mikono yake?
Hakuna kitu swali atafanya nini?
Alafu tutapata labda ni wewe ndo unaharibu ndoa yako.
Ishaharibika.
Hakuna.
Ishaharibika.
Hakuna.
Pale wanafanya vitu siri siri ishaharibika.
Hakuna.
Yeah.
Cause najua kutoka kwa watu wengine nikija kuuliza huyu mtu anataka hata kunichapa.
Yeah. Kwa nini utake kuchapa mke wako akikuuliza maswali?
Na mwingine nikimuuliza ego ananiambia unaongea si unaongea na bwanako.
Kuna okay. To the kuongea the fact, Mama Maina. Nishai kuinulia mkono kweli?
Hiyo siku nilikuuliza ulirusha simu na ukanisukuma na ukaenda. Ile ulifunga.
Sasa simu ni kukupiga kweli?
Na ile unaniambia ukitaka kwenda enda.
Wow.
Unaona? Ukitaka kwenda enda. Especially siku hizi nikiuliza story za huyu sister yangu.
By the way, hiyo maneno unasema ya kutaka kwenda enda naisikia na wewe leo.
Sasa naingilia wapi?
Kwa hivyo unaweza kuwa umepanga kwenda.
Wewe hujai mwambia akitaka kwenda aende?
Sijawahi?
Sawa, acha niulize swali. Let's be professional here. Is there something going on between wewe mzee na huyu madam?
Hakuna.
No.
Hakuna.
Hakuna.
Okay, tufungulie simu yako.
Sasa mi kwa nini niko na bwana ya sistangu?
Fungua simu yako tafadhali. Open your phone.
Utashangaa sana.
Haya. Ma'am, tuwekee namba ya mzee hapa. Nataka nione namba ya mzee wako, nataka unitaipia hapo.
Nani yangu?
I just want to see amemsave aje. Labda amemsave darling, sweetheart, honey, whatever. Haya, amekusave Baba Maish. Baba Maish is okay, si ni kweli? Haya. Sawa. Wewe na Baba Maish mnaongeanga, si ni kweli?
Ile ya bro, ile okay, ameniambia nisimuite bro. Ile ya in-law.
Okay.
Kaa Baba Maina.
Hata hapa naona kwa call logs bado wako ndo huyo Baba Maish hapa. Ona Wednesday ulikuwa umempigia mkaongea. So, mnaongeanga.
Sinileta kwa julia hali. Kwani kujulia tu hali ni mbaya? I'm just asking him how you guys mko aje, mnaendeleaje?
Okay.
Eh? Sisi wako poa.
Okay. Huwa mna chat?
Ai, hatuchatingi sisi mostly.
Lakini wewe una chattingi na watu wako wapi?
Watu wangu
Like your friends, whatever.
mostly si siku hizi ni WhatsApp.
Okay.
Mostly it's WhatsApp. Yeah.
Aya. Sawa, nitaingia kwa WhatsApp yako. I'm going to look for this Baba Maish. Acha tu nitatafuta, I don't need your help. I will type Baba Maish. Haya. Naona hapa profile ni hii ni yako mzee na namba ni yako. I want you to confirm before I start reading the messages. Huyo ni wewe na namba ni yako, kweli? Sema yes or no.
Ni yake.
Sioni vizuri.
Huoni vizuri? Acha bibi yako aconfirm.
Ni yake.
Ni yake. Namba ni yake. Sawa. Kuna messages huku. Mi hata before nisome nimeona ka to love emojis ile ya pink.
Si unaona ikifika hapo haoni vizuri.
Ya pink mbili.
Ikifika hapo haoni vizuri.
Sijui.
So mnaongeanga na unasema amuongeange.
Kidogo tu ile kumsalimia kama bro, ile kumuuliza mkoaje, mnaendelea. Mi namuulizanga mambo ya familia yake kama as my family.
Okay.
Yeah.
I'm just going to read some of the messages here, okay? Naona hapa wewe unamtext, okay? Unamwambia Baba Maina mambo. Anakutext anakuambia niko salama. Unamwambia ulisema aje zile pesa za house girl?
House girl, pesa za house girl. Si nimekuambia? Nimekuambia hata sijuangi sasa hiyo ni saa nyingine nimejua hadi pesa za house girl ni yeye ana provide. Saa zile mimi kwangu sina house girl. Lakini yeye ako na house girl.
Hebu angalia profile, angalia profile vizuri kama ni yangu.
Pesa gani ya house girl?
Ni wewe.
Ni wewe.
Pesa gani ya house girl?
Kwani ni nani? Si nimeangalia.
Pesa gani ya house girl? Simekwambia mostly hata mi mostly ni maybe anikopeshe juu anaweza niaffordia zote.
Sasa hizo ni vitu sijui.
Ai.
Mnapeana hadi pesa za house girl.
Acha nikusomee.
Eh?
Huyu sister yako ana text mzee wako anamuuliza, ulisema aje zile pesa za house girl? Mzee wako anajibu anasema, wewe nilikuambia uwe unanitext mchana husikii. Unataka Mama Maina aanze kelele, wacha ujinga. Okay? Akatext huyu akaambia mzee wako, leo hujapick calls zangu the whole day. Na pia this lady anaambia mzee wako, leo hujapick calls zangu the whole day.
Nani ameambia mwingine?
Na pia si huwa una delete message after tumeongea. So shida iko wapi? Akatext tena akasema, na uache kuchange topic, jibu swali yangu. Mzee wako akajibu akasema, nilikuwa busy leo but wacha tuongee kesho sweet.
Si?
Aya, ametext hivyo. Nilikuwa busy but wacha tuongee kesho sweet.
Wacha tuongee kesho. Hey, hey. Alafu unaniambia kuna kitu inaendelea sis.
Hakuna.
Unaniambia kuna kitu inaendelea.
Sina mimi nimetext. Normally nimemtext nikimuita darling, nimemuita Baba Maina.
Yeye kwa nini anakuita hivyo? Wewe kwa nini unaita na sweet?
Baba Maina.
Nikuulize Mama Mike. For really. Hiyo simu ukiangalia vizuri, hata yangu wakati unashika ulishaona vitu kama hizo?
Huyu ni wewe.
Aya.
Huyu ni wewe, si ni yako. Hizi ni message zako. Kwani hata yeye mwenyewe si anasema mnaongea na yeye?
Nini? Naacha kushinda ukiniambia wewe wewe na wewe hata acha kushinda
Hapana, kwani ulikuwa na hapana,
Ah.
ukinipoint point hapa hivi. Kuna mahali umeona nini nimemuita Baba Maina?
ulikuwa unaongea na nani? Hapana, ndivyo nakuuliza, una text na nani?
Ah, acha kushinda hata ukinishinda hapa ukinini nani?
Una text na nani? Wewe hapa una text na nani?
Baba Maina.
Na kwa nini anasema si yeye?
Mi zenye unaona maybe ni zako.
Eh?
Eh.
Kwa hivyo ni zangu, huyu ni mwandawazimu anasoma vitu hazieleweki.
Ai, mi nimeambia Baba Maina. Eh.
Okay.
Eh.
Sasa ngoja mzee, because mimi venye nasoma
Hey.
Ah.
hizi messages inaonekana wewe huwa una delete messages ambazo unatumiwa na huyu
Aha.
Si amekuuliza?
msichana, okay? Anakuambia na pia si huwa una delete messages after tumeongea. Anakuambia, unamwambia hapa nilikuwa busy but wacha tuongee kesho. This lady texts anasema nini? No, your husband bado anamwambia and please, please don't text at night tena, mchana tu.
Text night tena. Mchana tu.
Okay? Msichana akasema okay, I will wait. So clearly kuko na communication hapa, kuna wakati mnatextiana.
Mm.
Aongee na bwanake. Eh.
Aongee na mimi aniambie nini? Si wewe niambie, wewe ni sistangu.
Ongea na bwana, ongea na bwanako.
Oh,
Nini?
Niambie kama kuna kitu inaendelea.
Wewe ongea na bwanako kama alikuwa na text vitu anataka kutext, maybe alikuwa mlevi.
So hakuna kitu inaendelea ndivyo nataka kusema.
Maybe alikuwa mlevi. Eh, maybe alitext akiwa mlevi. Mimi nilimwambia Baba Maina, can you check at my text?
Ndivyo nakuuliza kuna kitu inaendelea between you two.
Ai. Gani?
So, kulingana na hizo message.
Gani?
Yeye mwenyewe anasema hii si yake.
Gani? Gani?
Yeye anasema si yake.
Me I don't know. Maybe akitext mwenye alikuwa mlevi akatext me aka confuse.
hiyo anaweza kuwa
Akatext nani? Kwani akisema unaongea na sistangu usiku, si text usiku.
Eh.
Juu sister yako anakuwa kuna nini?
Hiyo hata simu anaweza kuwa amesave mtu mwingine Baba Maina hapo. Inaweza kuwa ni mtu mwingine, sio mimi hapo.
So bibi yako ajui namba yako?
Ah, hiyo.
Your wife doesn't know?
So wewe naye ulikuwa na text mtu mwingine juu amesema si yeye.
Sijui.
Ukitisha school fees ulikuwa unaitisha nani?
Nilikuwa naambia Baba Maina nisaidie nayo.
Haya, kwa nini mnanibeba yani?
Haya, hapa ngoja, hapa ukiitisha ukisema zile pesa za house girl, ulisemaje zile pesa za house girl? Ni kukopesha, alikuwa anakukopesha venye unasema ama ulikuwa unamuitisha pesa?
Sijui, hata leo ambie bibi yake. Ambie bibi yake. Mi sijui. Nilikuwa namwambia nisaidie nayo.
Okay. Yeah, wewe una.
Si ni bwana sister yangu. Mimi nikiwa chini amesema, nikiwa chini hawezi kosa kunisaidia. Sijui kwa nini uko na hype.
Okay.
Uko hype sana. By the way, hebu cool down.
Niko hype nini? Niko hype nini?
Cool down.
Nimeuliza huyu anasema si yeye unaongea na yeye.
Yeah.
So ulikuwa unaongea na nani? Kwa hiyo na sasa baba mimi nakuuliza hivi.
Baba Maina.
Baba Maina ni wengi.
Nakuuliza, unajua watu wananibeba yani sijui aje.
Not only me.
Yeah, ngoja mam nikusomee messages hapa kwa sababu clearly you guys you are trying to gaslight someone mwenye
Eh?
No.
anajua. Unataka kusema mke wako ajui namba yako off head. Hii profile huu si ni wewe mzee umekaa hapa.
Ai.
Huh?
Hata profile zingine zinakuja zinaingia tu.
Mimi hata naona nikienda. Mimi sijui kwa nini tuliletwa huku.
Let me read for you this message.
Mimi hata naona nikienda.
Unaona kienda juu ya juu kuna ukweli, si ndio?
Na niende kwani simu si ni yangu?
Kuna ukweli.
Naweza enda. Hata sijui nimeniita hapa issue zenu za nini by the way.
Kuna ukweli.
I can go home. Ama nimeitwa juu ya nini? Nimeitwa juu ya nini?
Nataka kujua ukweli.
Hebu tutulie, hebu tutulie nikusomee hapa messages ma'am. Let me tafuta zingine hapa. Haya. Nataka tu ni haya, tutasoma hapa. Huyu anaambia mzee wako aje. Nisaidie kusoma. Ndo wasiseme naeka vitu hakuna. Soma this first message.
Tena wamesoma tu tena hai kama.
Aya, anasema hi Kamau. Wewe unaitwa nani?
Kamau.
Kamau, si ni kweli?
Yeah.
So this is probably you or not you, but the number is yours and the profile is yours. Your sister ana text bwana yako anasema hi Kama. Mzee wako anajibu anasema poa sana. Huyu anasema mtoi hana bag ya shule na viatu, I need another pair.
Kwa hivyo niko hype sana. Niko hype.
Lakini hapo goja, unajua
Ngoja kwanza.
Niko hype.
hapo ametext Kamau, lakini mimi naitwa Baba Mai.
Huyu ni nani?
Wewe mzee, acha mchezo, acha
Huyu ni nani?
Haya.
mchezo.
Mimi naitwa Baba Maina, si Kamau.
Na si alikuita hapa Baba Maina?
Hapana, tuseme kwani huyu alikuwa na text nani? Wewe ulikuwa na text nani ukiitisha bag?
Si Baba Maina.
Ana text Baba Maina anasema mtoi hana bag ya shule na viatu, I need another pair. Mzee wako anajibu hapa anasema ngoja nitakusort baadaye, siko poa. Huyu akasema ulinishow pia hivyo juzi. Mzee wako hapa anajibu anasema kuwa mpole, nitakutafutia my dear.
Nitakutafutia my dear.
Okay? Msichana anajibu anasema nataka hiyo do leo ama niitishe sis.
Nataka hiyo do leo. Ama niitishe fees.
Unaona? Ama niitishe sis. Mzee wako akajibu akasema nini? Ngoja niongee na Mama Maina anichukulie kwa chama.
Ngoja nigoje. Kwa chama.
Okay?
So huyo si wewe.
Msichana akasema sitaki kujua mahali inatoka, shughulikia
Shughulikia mtoto wako.
mtoto wako na sita have kuambia sis.
Hebu nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Mtoto wake mgani?
Nipe simu.
Uko na mtoto na sistangu?
Nipeni simu yangu.
Mtoto gani? Sio niko na watoto na yeye. Kwani kuna mtoto mwingine ako nje?
Niambieni tu kweli.
Nipe simu yangu.
Unataka kuniambia Joy ni wako?
Wewe ndio niko na watoto na yeye, watoto watatu.
Joy ni wako.
Joy hata simjui.
Si uniambie.
Nipe simu yangu.
Na nikisema
Kwa nini nikupatie? Ngoja. Kwa nini nikupatie simu?
watu no,
Nipe simu.
No, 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 no.
nikisema hao watu wako pamoja wananibeba.
Nipe simu nataka kwenda.
Nikuulize Joy ni wa Baba Maina?
Muulize. Nipe simu yangu.
I'm not giving you this phone.
Muulize.
Nakuuliza tu vizuri sana.
Aha.
Joy ni wako?
Joy ni wa Nyawira.
Babake ni nani?
Mamake ni Nyawira.
Babake?
Sijui.
Kai, huyu ni wa nani? Joy ni wa nani?
Uliza Baba Maina. Sinia nimeuliza.
Yaani Baba Maina tumekuwa naye, unaenda na
Sinia hebu mimi niende.
Okay.
sistangu, unaenda na sistangu.
How?
Si ndio? That's unakuanga kila saa unaongea kuhusu sistangu, si ndio?
No, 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 no. No, no.
Everything nikisema ni sistangu.
Yeye, wewe mtoto, watoto wako uko nao ni wa nani? Si ni wako?
Ni wako. Kwani ni wa nani?
Si ni wako?
Eh.
Eh?
Na kwa hivyo tuko hadi Joy ni wako.
Hakuna?
Tuko mix.
Nini?
Na huyu ni dadangu, blood sister.
Ah, no. Hakuna.
Acha kudanganya sister yangu, Baba Maina, mwambie ukweli.
Si ndio?
Ya nini?
Mi niende.
Nini?
Mwambie ukweli, umekota kwambia bibi yake nini?
Usiende, usiende.
Nini? Nimwambie nini?
Nataka kujua ukweli.
Hakuna, ngoja, hakuna.
Nataka kujua ukweli. Huyu ni wa nani?
Nimwambie nini?
Nini?
Nimwambie nini?
Niambie, huyu mtoto ni wa nani?
Nini? Si useme babake mahali huko umpeleke huko, acha kugombanisha watu hapa.
Mtoto ni wa nani?
Mwambie mahali mtoto ametoka.
Mimi najua Kamau na Maina na wengine.
School fees? Hapana, school fees unamlipia. Sikuwa najua.
Hata umuulize kwa nini analipa.
Hai.
Haya, maid ndio huyo. Ni umeandikia.
Aje.
Mimi sina maid, watoto wangu wana maid. Unaniambianga watoto wangu ni wakubwa.
Hauna maid na wako sasa wamebaki na nani?
Unaniambianga ni wakubwa.
Wamebaki na nani?
Hakuna uko maid gani? Unaona ego yako, ego yako.
Wamebaki na nani? Sasa ingo
Mwambie ukweli,
Kwa hivyo unakuwa
ya nini? Ai.
mwambie ukweli.
lazima niambie ukweli.
Wewe mwenyewe ndio huelewi chenye unasema.
Mwambie ukweli, tuache kwenda tukifuatana hapa hivi.
Huyu ndiye haelewi chenye anasema.
Ebu sasa ngoja wewe mzee, hautatubeba ufala.
Ai.
Mwambie ukweli.
Ai.
Tusimame hapa, tusimame hapa. I'm going to read these messages again. Simama hapa mama, hata mimi nimeshtuka. Ati huyu ana text mzee wako anamwambia sitaki kujua mahali pesa inatoka, si ni kweli? Shughulikia mtoto wako na sita have kuambia sis. Mzee anasema usilete fujo darling, lakini zina cost how much? Akatext bwana yako akamwambia I need 5K ikiwa hadi ya food for this week. Mzee akasema nitakutumia 6K ujipange kiasi. Akasema sawa.
Nataka uniambie mtoto ni wa nani?
We.
Nataka uniambie mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa Nyawira.
Utasema ukweli mzee.
Mtoto ni
Mwambie
Niambie mtoto ni wa
wa
ukweli.
nani?
Nyawira. Nimwambie ukweli nini?
Mwambie ukweli. Kama imefika hapa mwambie ukweli.
Si mtoto ni wako.
Yes, na baba yake ni nani?
Alafu babake anajua.
Baba yake ni nani?
Muulize, si ndio babake? Baba Joy.
Huyu ndo baba yake.
Mbona analipia mtoto mwingine, bwana mwingine nini mtoto?
Mimi nimeenda. Wacha nifanye hivi. Huyu ni chukua huyu akuwe bibi yako sawa?
Unalipia mwanaume mwingine school fees? Hakuna, mimi simtaki.
Hapana.
Mimi tuko na yeye.
Wacha chukue akuwe bibi yako sawa? Nimekuachia ukae na yeye na watoto naenda nao ni hivyo.
Mimi tuko na yeye. Mimi tuko na yeye.
Leeni watoi.
Mwambie venye mtoto
Sasa
Leeni watoto.
alikuja.
nikuulize huyu na mimi hata simjui.
Eh?
Unjui sasa
Umjui aje sasa?
Simjui,
unjui.
Sasa umjui, si ndio?
wewe ndiye najua unaniachia nini aje na unaniachia
Sasa umjui, sasa umjui, si ndio?
Sasa hujui mtu.
aje?
Nakwambia nimekuachia ndio huyo hapa.
Sasa hujui.
Hakuna mahali unaenda.
Si mlikuwa mnanibeba ujinga. Kila kitu nasikia, kila kitu nasikia.
Unaenda wapi?
Alafu mnaniambia mnaona mimi ni chizi, si ndio?
Huyu
Wewe Buda, mwambie ukweli.
Hadi mnafanya nikuwe ni kama mimi niko na depression.
nimwambie ukweli wa nini?
Mwambie ukweli.
Eh?
Mwambie kenye ili happen ndio Joy akazaliwa. Mwambie ukweli.
Wewe ngoja niulize. Hebu sema ukweli, sema ukweli.
Mwambie kenye ili happen Joy akazaliwa.
Sasa ili happen nini?
Na nakwambia naonanga
Mwambie kenye ili happen.
Mimi hata sijui, huyu ndiye anawekelea mambo ingine.
anapenda huyu mtoto kabisa, lakini ni ile ni wa sistako, ni wa sistako.
Yeah.
Si unasikia kila kitu naangalia naona hapana. Saa zingine nakuwa na suspect na ananiambia hapana. Yaani kitu inaniambia huyu, lakini God namwambia hapana. So wananifanya mimi nikae chizi. Unaona?
Umesema mtoto wako anaenda kuturn 3, si ni kweli? Wewe ulikuwa unajua baba ya mtoto?
Huyu alikuwa ananiambia kuna baba ya mtoto ako naye, lakini venye alimwambia chali alikuanga na yeye, mi venye niliambia huyu chali niko na ball, akakataa.
Yes, yes. Okay.
Unaona, hata alikuwa ananiambia nitoe, nikamwambia usitoe mtoto na usitoe ball, ball tutalea, lakini mimi sijawahi.
Yes.
Lakini sai kai
Na si ndo baba mwenye mtoto alikuwa anasema itolewe. Kwani kuna mwingine? Lakini mimi hata sikuwa pamoja. It just happened.
What happened?
It just happened.
What happened?
Huyu.
Mzee, what happened?
Hakuna kitu mimi na yeye tuko naye.
No, no, no. You have to tell your wife the truth.
Hakuna.
Ama utaachwa mataani wewe.
Hakuna. Hawezi niacha.
Utaachwa mataani.
Sababu sasa
siwezi kaa na yeye.
Yeah.
Tunaenda wapi?
hawezi niacha.
Tunaenda wapi na yeye?
Mtu mwenye hata hawezi akasema ukweli.
Let me tell you, huyu ni sister na uko na mtoto na yeye, na mimi ni sister yake na uko na watoto.
Mtoto ako wapi? Ako wapi? Mimi niko na watoto na wewe.
Unasikia? Na uko na Joy. Joy ni wako. Eh?
Mzee.
Joy hata mimi sijai muona.
Eh? Ni wako.
What do you mean haujai muona?
Ai, sijai muona.
Kila saa nakuanga hivyo, ego.
Hebu kwanza tu, hebu sasa mzee, you are not going to stand here and lie to the world, okay?
Ego.
Mtoto wa huyu unamjua, si ni kweli? Anakujanga kucheza na watoto wako, si ni kweli?
Pengine nampataga hapo na simjui.
Hey, yeah.
Anakuanga hivyo hizi.
So wewe, you'd rather stand here and
Hebu acha kudeny, sema tu kweli. Shit happened, shit ka happen na mtoto akazaliwa. Si uliniambia ni si alisema ni mtoto na kutoka.
Shit hapa ni lini kwanza? Shit ili hapa ni lini?
Mimi Nyawira.
Mlifanya hizo vitu zenyu wapi?
Ile siku ulikuwa umeenda kwa huko home wakati kulikuwa kuna matanga ya anko, ukaenda home, ukaniacha kwa hao yako.
Yaani Baba Maina hata una heshima kwa nyumba yetu, si ndio?
Okay, Mama Ina.
Hauna heshima.
Okay, do this, do this. Fanya hivi.
Niache, niache.
Fanya hivi, fanya hivi.
Niache. Nimesema
Ngoja,
Mwambie sistangu
uniache.
ngoja.
ukweli, acha kumbeba ufala.
Fanya hivi.
Niache.
Fanya hivi.
Niache, niache, nimesema uniache.
Ah ah.
Niache.
Mwambie ukweli.
Wewe sikiza.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja, ngoja nikwambie.
Ni uniambie nini?
Ngoja nikwambie.
Uniambie nini?
Huyu Hajui chenye anasema.
Ajui nini?
Sijui nini.
So yeye amekuwa chizi, si ndio venye mimi nilikuanga chizi? Nikikwambia mko na yeye unaniambia sijui venye najua.
Kuna dhani anaitishanga, kwa nini nakuitishanga doba si unatoa?
Ngoja, ngoja.
Eh?
Kwa nini anakuitishanga pesa unamtumia?
Si ni sister in law?
Na ujui Joy? Na ujui
Okay.
Eh.
Joy?
Kwa nini unamtumia pesa akikwambia ni pesa za mtoto wake?
Ujui Joy?
Ungekuwa unasema babake amle.
Mtoto si ni wake?
Aya, do you have a relationship with this lady?
No.
Have you ever been intimate with this lady?
Hakuna.
Have you ever been intimate with this lady?
Mtoto ametoka wapi?
Wewe ulimtoa mtoto wapi?
Wakati sistangu alienda matanga nyumbani,
Sasa unataka tukosane na sister yako?
Uh-huh.
nikabaki kwake. Hiyo time ilikuwa nakaa kwao 2022.
Okay. Okay. Okay.
For a while.
Uh-huh.
So akaniambia nakwanga na kuona, unajua sister yako venye ni mgumu, sometimes anapiga kelele, sometimes hatuko poa, uanga na kutamani nini.
Mm. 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 Mm.
Moment of weakness. Mi bado ni mwanamke.
Yes. Okay.
Ukaitikia.
Haiku happen ati nataka.
Mm.
Uliku happen, si unajua tu vizuri mimi ni sistako.
So.
Si unajua vizuri mimi ni sistako.
Ili
Ili happen nini?
happen na akaniambia tusije tukakwambia.
You are my sister, unatake advantage. Sasa
Mm.
Aliniambia tusikwambia.
zile nimeenda home,
Mm.
So wakati boli ilitoka akaniambia nitoe.
unatake advantage.
Si nikakwambia bule niko na baba mtoto amesema nitoe.
Mm.
Ukaniambia tutalea.
Mm.
Nikamwambia Siza amesema hii boli isitolewe. So nitamwambiaje? Akaniambia sawa, nitakuwa na
Mm. Mm.
kushughulikia. So
I told you huyu sistangu ana wivu.
Ngoja. Uh-huh. Mm.
hata iku happen once.
Ana wivu kwa unakujaje kulala
Haiku happen once. Ili
Ngoja.
na
happen mara mbili, sijui mara tatu. Bado alikuwa hiyo wakati ukiwa nyumbani sometimes ananiambia come tupitie.
Uh-huh. So mumekuwa na yeye for a while.
So it's not even a relationship.
What was it?
Sexual.
It was just sex. Lakini ika happen ukapata mimba na ukaamua kuiweka.
Ika happen nikapata mimba.
Na akasema atakuwa na kwa nini hamkuambia dada yako uko na mimba yake?
Atakuwa anashughulikia, si analea. Si analea.
Why was it not told?
Aliniambia ninyamaze. Aliniambia ninyamaze, aliniambia, uliniambia nini?
so anyamaze uko ukichukua pesa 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 chini ya maji, si ndio?
Si alisema atalea. Si alisema atalea.
Si ndio?
Okay.
Na kwani wewe ni dadangu ndiye uniambii? Wewe ni dadangu, kwa nini uniambii?
Aliniambia nisikwambie, nisimharibie.
Uniambii kwa nini?
Alikuwa aliniambia tusiharibu kwako.
So afadhali udefend mimi sasa usiniambie, si
Okay.
Mimi sikuwa simdefend.
ndio? Well, you're not my friend. You're not even my best. Wewe ni sistangu damu.
Simdefend.
Damu. Alafu nalala na bwanangu, si ndio? Wewe na wewe unaona ulale na sistangu.
Fanya hivi.
Hata afadhali uende na huko nje ukatafute malaya huko ulale naye na uwezi, si ndio?
Mimi siwezi lala na yeye.
Unalala na sistangu hadi unampe mimba.
Hakuna hata siku moja.
Mtoto mwenye anakuja hapo Joy ananiita auntie, kumbe ni
Hakuna.
Hebu mzee, ngoja kwanza.
mtoto wako.
Unajua utatubeba ufala hapa na usitubebe venye unataka kutubeba. Don't make your wife akae kama yeye ni mtu mjinga.
Itikia tu ili happen.
Umesikia?
Itikia ili happen.
Umekuwa na huyu msichana, umelala na yeye na mumepata mtoto pamoja, and that is why unamsaidia.
Itikia ili happen. Na Juju ameuliza babake ni nani?
Sasa my question is, are you guys still together?
Me are not together, lakini analea mtoto wake. Si lazima alee mtoto wake.
Mm.
Si alisema atamshughulikia.
They're still together cause unasikia anamtumianga pesa.
Mm. Yeah. Hakuna. Yes.
Wako together lakini wanafanya hizo vitu kaa sijui.
Yeah.
Wako together na still anakuja kwangu. Sijui ni nini wanafanyanga.
Mm.
Behind my back. Sijui ni nini.
Na kwa nini what kind of a man is this? Why are you not telling your wife the truth? Kwa nini umfiche kwa kitu kama hii?
Hata uoni.
Sasa namficha nini?
We itikia makosa yako kama unaitikia na useme ili happen. Juu kama Joy yako nikiakitako na babake utaenda kuja hapo unaanza kusema umjui. Utasema Joy umjui.
Joy ni nani?
Unasikia?
Mzee, you want, goja, you want to lose your family like that?
Ujui Joy ni nani, si ndio? Ujui Joy ni nani?
Mimi familia yangu najua iko hapa.
Family gani?
Iko intact.
Nimekuachia family ndio hii.
Iko hapa.
Family yako ndio hii.
Hata usiniachie, unaniachia kwa nini? You are my
Family
Iko hapa.
sister.
yako ndio hii.
Kwa nini uniachie?
Unasikia? Family yako ndio hii.
Kama bado ana lie na
Najua iko hapa.
Si uliona uwezi enda nje ukaona uende na sistangu.
anadanganyana, ana lie na bado anadanganyana.
Si ndio?
A moment of weakness ili happen and I apologize for that ili happen.
Mi
Mm.
Lakini kama ana deny, how do we solve?
Mm.
Bado ana deny.
So let me ask, yes, ana deny. Mumekuwa kwa mahusiano tangu upate mimba?
After that hapana, lakini aliniambia atashughulika, ni yeye amekuwa akishughulikia clinic, mtoto kuzaliwa hosini alishughulikia kumnunulia kila kitu.
Mm. Mm.
So hata nikimwambia mtoto anataka vitu za school, za shule, kwa nini akatai?
Mm.
Si angeniambia baba mtoto si yako.
Yeah. So yeye anashughulika kwa sababu ni mtoto wake.
Kwa nini ananiambia? Kwa nini ananiambia? Kwa nini ananiambia ati atatuma hiyo pesa kiasi nigoje na hiyo pesa ya chakula?
Mm. Mm. Okay.
So kama ili happen, it happen. Kama and apologize mi, lakini sasa mimi nisiekewe lawama.
Mm.
Ili happen moment of weakness.
So
Mm.
And na sasa nikwambie yeye ndio unafaa kuwa unauliza kwa nini aitikie.
that means unaona venye
Mm.
Unaona?
nakwambia?
Mm-hmm.
Hapa hakuna sister, hapa hakuna bwana.
Mm. Yeah.
Kama singekuja hapa singejua still.
Kwanza bwana hakuna kabisa. Yeah, yeah.
Kama singekuja hapa singejua.
Mm.
Wangekuwa wananichezea.
Na unaona yeye bado anakataa kukubali na ni ukweli.
Unaona? Wanaweza nichezea na wapate hata mtoto mwingine still, kaa niko nao tu nikicheka nao.
Yeah. Hakuna. True.
Wewe huwezi itikia, hata hujui Joy ni nani.
si hata simjui.
Hivyo ndivyo ako na kiburi.
Na wacha kukata mtoto wangu wewe. Wacha kukata mtoi.
We. We.
Wacha kukata mtoi wewe.
Wewe. Wewe.
Wewe, wacha nikwambie.
Chaku oh, unajifanya saizi sasa ni mtu
Wewe.
We, wacha
Wewe.
unajifanya saizi.
nikwambie.
Wewe.
Huyu mtoto ataisha babake na babake ni wewe, na wacha kushinda ukikataa na mbesi zangu kweli.
Hebu tafutia muonyeshe namlea nani?
Ulikuwa unalea mtoto mwenye ujui? 100K ulikuwa unatuma ya kazi gani?
Saizi sasa si sweetheart.
Eh? Si mpaka hapo umemuita unaniambia unanitumia pesa 6K mpaka ya shopping.
Wewe.
Unalipia mtoto maid wa kazi gani?
Tafuta njia zingine za kujikinga, acha kuharibu mama Maina kichwa.
Ah, we kwenda. Nini? Mama Maina mgani? Mama Maina mgani? Wakati hiyo, wakati ulikuwa wakati ulikuwa unakula, ulikuwa unasema Mama Maina?
Sasa unaona hata sasa umekuja kumlipua. Mimi.
Eh. Ulikuwa unasema Mama Maina?
Uliniona mimi ama uliona kama ni
Ah, grow up.
Kwa hivyo mtoto ni wa nani sasa?
Grow up.
Na
sim?
Grow up. Juu nakuuliza unalea mtoto mwenye si wako aje?
mumeandikiana hapa kwa message. Si nimeona message zake.
Aje.
Na nakwambia Joy, utamlea.
Mimi hata siwezi mlea.
So nitawaacha mlee watoto.
Utamlea.
Hakuna venye tunaweza kaa,
Hakuna mahali unaenda.
Achana si zako.
hakuna venye naweza kaa kwa nyumba boma ati niko na sistangu na tuko na bwana moja.
Huyo hata sijui ni nini ametumia, amekuja kulipuka mambo ingine haiko.
How? Na Joy utamlea?
Ni vitu zingine hata sijui
Kaa message
Ah, nini hakuna?
ametumia nini.
Si message zinaonyeshana.
zimeshapatikana.
Message za nini?
Si ulikuwa una text?
Message zinaonyeshana na
Mi sikuwa
Aje.
unakataa.
najua nafaa kudelete message zangu venye wadeletingi zako. Mi zangu sikuwa nimedelete.
Kwa hivyo mumeongea mingi.
Sawa, mi zangu sikuwa nimedelete.
Mumeongea mingi.
So kama
Hebu tusonge
Hadi yeye mwenyewe
amedelete zako,
hivi kidogo, tusonge hapa kidogo mzee, sikuja tu mzee.
akakuuliza.
Kwa sababu mimi nashangaa kwa sababu gani wewe kuja tu, songa hivi.
Ako na kiburi. Ako na kiburi sana. Si useme mtoto ni wako.
Songa hivi mzee. Ha? Kwa sababu gani wewe unakataa kuambia mke wako ukweli? Why?
Si yako na ukweli.
Ukweli gani? So kwa hivyo mtoto ni wako.
Si yako na ukweli.
Mtoto ni wako.
Tumepata ukweli kwa simu, lakini ni vizuri
Mtoto ni wako.
Si yako na ukweli.
ukimwambia nini ili happen.
Eh?
Si yako na ukweli.
Ni sawa ako na ukweli.
unafaa unashikilia familia yako lakini bado unakataa. Ni kama unaonekana pia maybe uko na familia kwingine juu kama unakataa kumwambia ukweli ni gani zingine umeficha? Mimi nasema ukweli na nimekwambia kama simu imepatikana. Sio ndio baba Maina?
Wewe yako ndio ina urongo. Mama Maina ndiye anako na ukweli.
Acha nikwambie, na Joy hata anajuanga wewe ndio unakujanga kumuona mpaka shule. Unakakuja kuona mtoto wa mtu baba mwingine. Nitafuta baba wake mwingine mgani? Mpaka principal ndio anapigianga school fees. Wewe. Wacha kubeba watu hivyo. Lakini pia uambie sistangu ukweli. Na mimi sistangu ni huyo ndio sistangu pekee. Na kitu ili happen na ika happen 2022 na nilitikia ili happen. Lakini pia si unalea mtoto.
So kwa nini bado yeye anakuita darling na anakuita sweet?
Na anakuita sweetheart.
Mimi sijui, si mimi namuita baba Maina, ningekuwa namuita sweetheart pia ama babe.
Si mimi nakuuliza we ni damu yangu. Kwa nini ukukuja ukaniambia? Ukuje uniambie nimepata.
Juu aliniambia ninyamaze niwasaidie, aliniambia tunyamaze hizo story atakuwa anasaidia mtoto.
Sasa mnyamaze nini? Na huyu mtoto si anaendelea kugrow? Kwani si ni lazima tajua babake? So mimi sifai kujua. Mnaniongelelea tu chini, mnaniambia usiambie nini simu za mchana za usiku za nini. Juu mnajua kitu ile mnafanya. We mwenyewe unasema huyu si mtoto wako. Huyu ni mtoto wa nani? Kwani usisangu si mtoto wako?
Si ni mtoto wake?
Kai.
It's okay. What do you want us to do now?
Hakuna. Hakuna. Mimi nataka tu kwenda niende tu.
Okay.
Nimejua kitu ile nilikuwa nakuja hapa nijue.
Okay.
Juu singejua.
Yeah.
Singejua.
Yeah.
Even my own blood angeniambia kama si hapa nimekuja kujua. The same thing baba ya watoto wangu.
Mimi nilikuwa na protect mtoto wangu juu aliniambia nikisema hata lea mtoto. So nilikuwa na protect mtoto pia ndio amlee.
Na sasa juu tumejua kutendaje?
Mimi sijui atamlea tu.
Si unaona?
Sasa wewe mzee umekataa kuambia mke wako ukweli, lakini tumepata ukweli. Unaharibu boma yako na mikono yako.
Ndiye anaharibu.
Those were your words.
You are the one destroying it.
How is she destroying it again?
Si anabelieve vitu zingine hakuna. Sasa si ni zenye alipewa huku na message gani?
Hakuna na message nasema. Na mwenye mtoto amesema.
Hakuna.
Eh? Kwa hivyo anaropokwa juu kitu ile anasema.
No. Huyo anaota.
Angels, I'm going to cut this here kwa sababu huyu mzee ameharibu ndoa yake na mikono yake.
Anaota.
Na mom, let me tell you something. Whatever you are feeling and whatever we have discovered is the truth. Mtu asijaribu kukoroga akili yako akikwambia wewe ndio unaharibu ndoa yako. Hakuna ndoa umeharibu. You should stand your ground and know that you deserve the best.
Huyu mzae ndio anakataa.
Si ni kweli? Yes, you deserve everything good and you will get everything good. Angels, I'm going to cut this here so that I can spend some time na Mama Maina tujue what is going to follow so that we can best help her. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.